Jina langu ni William Getumbe, commonly known as Yesu Ninyandue. Natumia Yesu Ninyandue kwa sababu katika mitandao yote ya kijamii, social media zote, mmenitambua kama Yesu Ninyandue William Getumbe, na hiyo ndio sababu pia nimeweka nyimbo zangu Yesu Ninyandue, yani nikiweka wimbo fulani kama for example Imejaa, nimeweka Yesu Ninyandue. Ukifuata Fuata Yesu, nimesema Yesu Ninyandue, kwa sababu if people are searching on social media they want to know Yesu Ninyandue amefanya kitu gani, na Yesu Ninyandue jina lake ni nani? Ni William Getumbe. Kitu cha kwanza nataka ku correct is that mimi si Mkisii. Mimi si Mkisii, ni vile tu nimehusika na Embaramba kufanya wimbo kolabo tatu, lakini mimi si Mkisii. Mimi ni Mkamba Mkikuyu. Yaani baba ni Mkamba, anatoka Machakos, mahali inaitwa Mtituni, jina lake ni Peter Mutua Katitu. Watu wa Machakos mmenisikia? Eh? Ezekiel umenisikia? Na mamangu anatoka Kikuyuni mahali ambapo panaitwa ni Kirinyaga, karibu na Embu. So hizo vitu zinatakiwa zikuwe very open ya kwamba mimi si Mkisii, lakini nimelelewa West Pokot. Sasa mahali ambapo naishi kwa sasa ni Eldoret, na watu ambao wa Eldoret wananijua ama Uasin Gishu. So hizo ndio vitu ambazo nilitaka kwanza ni correct about. Namba mbili, nataka kuwahakikishia wananchi wote ya kwamba nimepokea barua kutoka kwa Kenya Films Board na nishawajibu. My lawyers are working on it and they will defend and look at what is supposed to be looked at and respond effectively. Namba tatu, wimbo ambao nimeufanya ukiweka katika YouTube, kuna vitu mbili ambao wimbo unaulizwa, is it made for kids or it is not made for kids? Na it is an open issue ya kwamba every content yenye nimefanya it's not made for kids. Hata ukienda katika YouTube yangu na settings zangu, it's not made for kids. So when it is not made for kids, iko na parental guidance, na hiyo parental guidance it's upon the parents to work on it, si yangu. Mtu ambaye hiyo wimbo kama imeland kwa mtu mwingine, mimi sijui, lakini mimi kulingana na mimi mwenyewe nilipoitengeleza, it's not made for kids. Also nataka niseme hivi, mimi sijaimbia mtu, si ndio? That song is not dedicated to Kenyans, it's not dedicated to who, it is dedicated kwa mpenzi wangu Mungu. Kenya tuko na kitu inaitwa freedom of worship. Kuna kitu ambacho inaitwa also freedom of communication. Mimi sijaona tatizo lolote kama ninaziweza jiexpress kwa Mungu namna hiyo katika wimbo. Angalia vizuri, tunajiexpress kwa Mungu katika freedom of worship, tunajiexpress kwa Mungu kwa vitu vingi, kufunga na kuomba, tunajiexpress kwa Mungu kwa kutoa sadaka zetu, tunajiexpress kwa Mungu kwa tabia zetu, tunajiexpress kwa Mungu kwa praise and worship. Mimi nilijiexpress kwa Mungu kwa kumwimbia wimbo ambao ni wimbo wa mapenzi. Sasa mimi sijataja jina la mtu katika huo wimbo. Sijasema Jane, sijasema Ngugi, sijasema John, sijasema, nimetaja Yesu. Nimetaja Yesu. So I'm expressing myself to God. That song is my expression to God. I did not tell anybody God do the same. I said Yesu ninyandue. Watu wataendelea namna gani? God, I love you. I'm passionate about you. What's wrong about that? Angalia katika Biblia. Kuna kitabu kinaitwa Songs of Solomon ambacho ni kitabu cha mapenzi na kiko katikati ya Biblia. Sasa hicho kitabu kinaongea juu ya mwanaume na mwanamke, ya lovers, inaongea juu ya lovers. Na hicho kitabu vile kimewekwa pale na kimewekwa katika about lovers, si mtu yote anaweza kisoma. Biblia haina parental guidance ama namna gani? Biblia haina parental guidance. Biblia haijaandikwa it's made for kids or it's not made for kids. Watoto wanaweza soma mahali popote katika Biblia, na I believe hata katika hiyo Songs of Solomon wanaisoma. So if Bible does not have parental guidance, why would you be having that ish ish ya kwamba William amesema kuhusu kunyanduliwa, kuhusu kupendwa, if it is there in the book of Songs of Song? Now, blasphemy. Blasphemy cannot be there. Standards za kila mtu ni tofauti tofauti. If you today worship the Lord, ukipiga magoti, nobody will ask you. Ukiinua mikono, nobody will ask you.
If you sell your property and give it to church, nobody will ask you because that is your initiative kuworship Mungu vile unataka. Mimi ninaamini ya kwamba sisi tunatakiwa tuabudu Mungu vile tunataka. Kuna wengine wanalia, kuna wengine wanaongea na lugha, kuna wengine wanabatizwa, kuna wengine wanapitia chini ya flags, kuna wengine wanapitia kwa moto. That is part of their worshiping God. Kuna ubatizo ya moto, ubatizo ya maji, ubatizo ya mafuta. Hiyo ni mtu ana worship. Na mimi nimeimba kuworship Mungu wangu na kumpenda vile mimi ninampenda. Ikiwa kuna mtu atapendezwa na kile nimefanya ni sawa, na kile kama kuna mtu ambaye hatapendezwa, there is a choice. Just like in the book of Genesis, kuna choice, unaweza ambiwa abstain or take it and be yani abstain from it. If, yani ile kitu ya kwamba mtu anaambiwa hii mziki ni mbaya, wachana nayo, si ndio? Kama ni mzuri, chukua, gawa, ambia watu wengine, eh? Kitu kingine ambacho nataka kuongelea, nataka kuongea na wasanii wetu. Unajua watu wengi wanaweza kuwa wanafurahi, wanasema kwamba Getumbe, oh, song yake imebaniwa, oh, imefanyika hivi. Hiki kiatu si changu peke yangu. You must know what is being addressed. It is not the song that is being addressed. Films Board haijani address mimi as a person in terms of content issues. Kwa sababu number one, mimi sija incite mtu yote. Number two, mimi sijaongea against the government. Kuna zile vitu ambazo tunaambiwa tusifanye na sijazifanya. Mimi it's just praise and worship, freedom of expression and freedom of worship only. If my rights will be taken away, even your rights will be taken away. Kuna kitu kingine unatakiwa ujue ya kwamba katika hizi vitu zote zenye tunafanya, ndio serikali iko ndani, na ikiwa ndani inatuprotect na kutusaidia, na inatakiwa itusaidie pia tupate mapato, but pia uelewe ya kwamba nikifinyiliwa, hata wewe umefinyiliwa. So kitu ambacho ningeomba wasanii wote, mtu yote ambaye ana create small videos, si films. Unajua kuna zile zenye zinatengenezwa zikiwa za films na ziwekwa kwa TV ama TV series ama vitu hizo zenye zinatengenezwa ziende kwa TV. Si tunatengeneza our consumption of small videos. Mtu yote ambaye ako na kamera anatengeneza hizi video ndogo ndogo zifanye nini? Aweke either ni zake za kuangalia ama ni za mtu yote sharing with one or two persons. Unaona? Na vitu kama hizo zina challenges mingi sana. YouTubers, eh? Watu ambao wanafanya interviews out there apart from the media, ambao hawako chini ya Media Council. I want to encourage you to come together. It is our chance to rescue ourselves from being bullied and being put off completely. Now I encourage tusikize mziki, hata kama unaona haikubaliani na wewe, let's listen to it na let's have a conversation, eh, and that moment of reason. Unajua kuna saa zingine tu tunatukana watu na Media Council, na si Media Council lakini Films Board mnatakiwa mtu protect from watu ambao wanatubully na kututukana na kuita majina kubwa. That's your work apart from kutukosoa ama kutucorrect ama to give us direction. So we should have a conversation without us getting so emotional and so destructive about people. Kuna watu wametuchukia tu. Kama mimi nimechukiwa wakati watu wakifikiria kwamba mimi ni Mkisii. Mimi si Mkisii. Embarambamba ni Mkisii. Mimi nimefanya collabo na yeye collabo mbili ama tatu. Lakini that does not mean ya kwako sana nimefanya collabo na Embarambamba mimi ni Mkisii. No, mimi ni Mkamba Mkikuyu. Baba ni Mkamba, mama ni Mkikuyu. Mlezi ni Mpokot. And that should be understood. So Wakikuyu ukinipiga mawe unapiga mtoto yenu. Wakamba ukinipiga Ezekiel Mutua, wakati unapiga mimi mawe unanipiga ukijua ya kwamba mimi ni mtoto wa Wakamba. Baba yangu anaitwa Peter Mutua Kathitu. It will not change. The Kamba blood is flowing in me. So usifikirie wakati ulikuwa unapiga mawe huko, just because you don't know history ya mtu unampiga. MCSK imekuwa na shida na mimi, si kwa sababu ya hii wimbo. Na by the way, MCSK si ati ni oversight mandate ya copyrights and things and content, hapana. Hii hapana. Kazi yao ni tofauti. Hiyo kuna chama inaitwa MCSK.
But si oversight na vitu kama ya copyright. So nimekuwa na issue na MCSK kwa sababu ya malipo, na nimekuwa kwa media so much nikipigania haki zetu za pesa. So MCSK chuki yake na mimi si ya leo, ni kitu ambacho kimekuwa there for a very long time, and they only got an opportunity where they feel they will finish me. But wasanii tafadhali, kwa nini tusiache, especially the gospel industry, kwa nini tusiache chuki? Unajua what drives the gospel industry ni chuki, jealousy, uwaji, vitu kama hizo, and that's why you are seeing wasanii wengi wameingia katika devil worship, wameingia katika witchcraft. Si nini? Ni msukumo yenye mnafanya hii. Sasa kama mimi vile nimepigwa hivi na ninaonewa, nikiingia huko kwingine mtasema nini? Unaona wasanii, eh? Mumepiga Bahati mpaka ameingia secular, Willy Paul mpaka ameingia secular. Wasanii wote ambao walikuwa wazito wazito mmewapiga mpaka wameingia secular. Why? Kwa nini msikuwe na umoja na mshikilie wa Kristo wakuwe na umoja na washikilie vipawa za usanii? Do you have to be divided? Kwa nini secular they are doing very fine na hawana mambo, hawapigani, hawana wivu? Why is it it is only in the gospel industry ambapo tunapata you try to come up, unagonga urudi chini. Hata ukiproduce wimbo unaambiwa mara si quality, oh ulitolea wapi, oh si hii wimbo it's not playable. Na ukitoa kitu kidogo it's playable. Let's have unity. Let's build one another. Sikatalai kukosolewa, that's normal. Hata mahali yenye tulianza, kwani tulianza masomo juzi na tumepigwa na walimu, tumepigwa na walimu mpaka tumefika mahali tulipo. So kukosolewa ni jambo la kawaida. Hata serikali ikikukosoa ni jambo la kawaida. Kwani kuna shida gani? Kama election zilienda mpaka kukakuwa na election petition, who is William Getumbe? Eh? Si hata mimi kama ni kukosolewa na kosolewa, na kama niko na haki nina haki. It's just as simple as that. Lakini kuua mtu na kumuita majina na vitu kama hizo hazisaidii. Wasanii wa gospel, let's come up together in unity. Tuache mambo ya wivu, tuache mambo ya kuoneana. It doesn't matter how many people rise. Hata wote tukifika tukiwa on top, that is the best. Hii dunia ni kubwa bwana. You can go to America, mwingine aende wapi, mwingine aende wapi, na sisi wote tubarikiwe. Hii shamba ni kubwa kabisa. So that's my encouragement to you today. Na wakati unafikiria kuhusu William Getumbe, niombee kwa sababu ninayopitia haya. Kumbuka Yesu alisema, kikombe hiki Baba, naomba ukitoe mbele yangu. Not like he liked it. Usifikirie sana ninafurahia sana wakati mnaniongelea, mnasema vitu mbaya, social media yote ni matusi. Hata wewe mwenye unatukanana, mtoto yako anaona nini? Anaposoma hizo vitu zenye unatukana, umenituma, umenitusi matusi mbaya mbaya, umetusi watu wangu, umetusi mama yangu, umetusi mabradha zangu. Wakati watu wanaona, because si ati hawajui, when your child will pass there, kwani majina yako itakuwa imebadilika? Account zako zitakuwa zimebadilika? So when they pass you katika hizo comments na wanakuta comment yako about William Getumbe and things like that, wanaona aje? It is not just William Getumbe how I feel. It is also how you feel. How do people see you? Wakati wewe unaitwa muuaji, eh? Ya kwamba wewe umetukanana, umeita wengine wauaji, umeita nini, mtoto yako si atapita hapo ataiona, ama they are not growing up. So wherever stone you are throwing at me, it is the same stone that can overturn to you. Vile unavyoniangalia ndivyo watu wanakuangalia. So si ati mbona tunakuwa ati kama wale ati ukipigwa pande hii unapiga mwingine pande hii. No. Kama mimi ni mwenda wazimu, mnisaidie. Si kuna mahospitali? Sijasikia mchango yenye watu wanasema ya kwamba tuchangie William Getumbe tumpeleke Mathare. Iko. Sijasikia mahali mtu amesema ya kwamba tuchangie William Getumbe tumnunulie dawa zake kwa sababu akili si sawa. Iko. Mimi sijasikia. You criticize me, you talk about me evilly, lakini hakuna. In fact, the thing is this. Kama ingelikuwa proper criticism ni ile ya kwamba tumsaidie huyu mtu. So kama mnataka kunisaidia, simuniombee. Simuniombee. Kikombe hiki chenye kiko mbele yangu nafikiria ni rahisi, lakini we will make it. Nataka kushukuru ma lawyers wa Nairobi ambao wameni approach Mungu awabariki Eldoret and the rest of the parts of the country about hii issue ambayo imekuwa raised. Mungu awabariki. Na mimi si adui wa Kenya Films ama Ezekiel, hapana. Tunaweza hitilafiana kwa kitu chochote, that is normal kwa kazi. Ni kumaanisha kazi yangu imeanza kutambulika, na kwa hivyo itilafu zozote ziko sawa, zitakuwa corrected na zitatengelezwa. Nitajua kama haki ni sawa pande yangu ama ni pande yao, ama tutajua mipaka yetu itakuwa namna gani. Sawa sawa. Mungu awabariki. Nikitumia Yesu ninyandue, usisikie mbaya, kwa sababu nyinyi wote mmepea mimi hiyo jina, nimeikubali. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, tuendelee kupendana, tuendelee kusaidiana katika hii taaluma.